Upendo katika jina la Yesu, amen. Neno la sita katika huu mlolongo wa maneno saba aliyoyasema Bwana wetu Yesu Kristo msalabani ni imekwisha. Imekwisha. Neno imekwisha linatoka kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 30. Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Imekwisha. Kwanza tulitizame hili neno imekwisha. Bwana wetu Yesu Kristo hakuzungumza kwa Kiswahili, alizungumza kwa Kigiriki. Na neno alilolitamka Bwana wetu Yesu Kristo lilikuwa tetelestai. Hili ni neno la Kigiriki ambalo ukilitafsiri kwa Kiingereza ni it is finished. Kwa Kiswahili imekwisha. Na neno hili wakati huo lilikuwa linatumika sana. Nitatoa mifano miwili. Mfano mmoja, kwa mfano jaji anakwenda kumtoa mfungwa aliyefungwa kwa muda, kishamaliza taimu yake ya kifungo, sasa yuko huru, anakwenda kumtoa. Basi ile karatasi atakayoiandika kwamba sasa uko huru toka katika jela itatiwa muhuri wa tetelestai, umekwisha kumaliza wakati wako katika jela, sasa uko huru, nenda zako. Au tuseme umekopa pesa, umekopa pesa nyingi, sasa unataka kuzirejesha kidogo kidogo. Kila ukizirejesha kidogo kidogo, unazirejesha mpaka zile pesa zinakwisha. Ukimaliza kuzilipa pesa zote, unatiliwa kwenye risiti yako neno tetelestai, yani umemaliza, huna deni, umeshakamilisha kulipa deni lako kikamilifu. Sasa tujiulize, Bwana wetu Yesu Kristo yuko msalabani, yeye Myahudi, kuna Wayahudi pale, kuna Warumi na watu wengine, kesha sulubiwa kiasi cha kufa, ana maumivu makubwa sana, anasema imekwisha. Kwa nini anasema neno hili imekwisha? Kwa nini Bwana Yesu anasema imekwisha? Kakamilisha kulipa deni gani alilolikopa? Tukumbuke kwamba Bwana Yesu yeye ni Mungu kweli na mwanadamu kweli, hana dhambi, hana doa, yu safi kabisa, hajakopa kwa mtu. Nilisoma Biblia lote hutaona Bwana Yesu kuna pahali kukopa, hakukopa. Lakini anasema imekwisha. Kakamilisha kulipa deni gani? Deni alilolikamilisha kulilipa hapa linatuhusu sisi na Mungu, sisi na Mwenyezi Mungu. Sasa linatuhusu vipi sisi na Mwenyezi Mungu? Itabidi turudi nyuma kabisa, wakati wa Adamu na Hawa, ili tujue lile deni tulilolikopa sisi. Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu kwa utaratibu, kwa mpango, nuru na giza, mbingu na nchi, magharibi na mashariki. Alikuwa na mpango, utaratibu maalum, akafanya kila kitu sawa. Kisha akasema, nitamuumba mwanadamu kwa mfano wangu mimi Mwenyezi Mungu.
Mwanadamu yuko safi, hana doa, kama mimi, mfano wangu mimi, Adamu na Hawa. Adamu na Hawa wakaambiwa, bustani yote, bustani, stareheni, kuleni mnachotaka kula, fanyeni mnavyotaka kufanya, kila kitu fanyeni, muwe na amani. Lakini kuna jambo moja nataka nifanyie ninyi, huu mti huu naomba uacheni kama ulivyo. Huu mti wa kukufundisheni mabaya na mazuri, huu msiuguse. Huu mti wa uzima msiuguse, mengine yote fanyeni. Sasa Adamu na Hawa, kwa sisi binadamu hatukuridhika na yale mazuri yote Bwana Mungu aliyotupa, tukaona nao mti nao lazima tukauingilia na ule mti. Hapo Mwenyezi Mungu akaona amekosea. Adamu, Adamu uko wapi? Niko hapa Bwana, lakini niko uchi. Uko uchi? Umejuaje kama uko uchi? Dhambi, aibu, anaona mwenyewe Adamu, na hakwenda kwa Bwana Mwenyezi Mungu akamwambia nisamehe, nimefanya makosa, kama vile mwana mpotevu alivyorudi kwa baba yake. Hakufanya hivyo Adamu. Kwa hiyo ule uhusiano mzuri uliokuwepo baina ya yeye na Mwenyezi Mungu ukatoweka, ukawa hakuna uhusiano tena. Sasa Mwenyezi Mungu kamuumba binadamu kwa mapenzi yake, bado ana upendo naye, akaona sasa itabidi nimpeleke mwanangu pekee Yesu Kristo akalete patanisho baina ya mimi na hawa binadamu. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo analetwa kwetu kwa malengo maalum, kwa dhamira maalum. Anakuja kwa mpango. Mpango wenyewe anakuja ulimwenguni kama mwanadamu kutupatanisha sisi na Mwenyezi Mungu. Na kaishi kama mwanadamu, alikuwa na wale wanafunzi wake ambao wanafunzi mwanzo hawakuelewa mwenendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, mpaka Bwana wetu Yesu Kristo akawa anafahamisha. Safari moja walikuwa wanatembea, wakamkuta yule mwanamke kisimani. Mwanamke anamwomba Bwana Yesu maji ya kunywa, lakini si Myahudi. Yule mwanamke akamwambia, itakuwaje wewe unaniomba maji mimi? Akamwambia, ungejua nakuomba maji usingeniuliza swali, na mimi nataka maji na wewe nitakupa uzima wa milele. Kwa hiyo wanafunzi wakamwambia, Bwana, Bwana, tumechelewa, twende tukale. Bwana Yesu akawaambia hivi, chakula changu mimi, na hii inapatikana katika Yohana sura 4 mstari wa 34, chakula changu mimi ni yatende mapenzi yake aliyenipeleka nikamalize kazi. Anataka kumaliza kazi. Na katika Luka sura 4 mstari wa 18 mpaka 19 tunasoma Bwana Yesu maneno yake haya, anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliotekwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hizi ndizo kazi za Bwana wetu Yesu Kristo alizopewa kuzifanya katika dunia hii ili apate kurejesha ule uhusiano baina ya wanadamu na Mwenyezi Mungu, atupatanishe. Sasa hapa msalabani ndio anatuambia ile kazi nilopewa imekwisha. Sasa kaifanya vipi ile kazi? Sote tunajua Bwana Yesu kafanya kazi nyingi sana hapa duniani. Sema kweli, toka yuko tumboni kwa mama yake alikuwa na mahangaiko mengi. Nakumbuka mama yake ilibidi bado hajajifungua, ilibidi wende mpaka kule Bethlehemu Herode anawatafuta ili amuue Bwana Yesu. Kwa hiyo kaishi maisha ya mahangaiko makubwa, yeye na mama yake na baba yake, kama wanadamu wengine. Na pia katufundisha mambo mengi hapa duniani, mambo mengi sana. Na umri wake miaka 33 akaitoa roho akaikabidhi kwa Bwana. Na katika muda ule Bwana Yesu kafanya kazi miaka 3, kafundisha, kasafiri, kaenda huku na huku. Kubwa aliyokuwa anatufundisha ni suala la upendo, upendo kati yetu. Kwa mfano, alikuwa na huruma nyingi sana. Alipomuona yule kiwete kakaa mlangoni, hawezi kuinuka, watu wote wanampita, akamwonea huruma, akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, Bwana, mimi nataka kusimama na niinuke kama wengine, niingie hekaluni. Akamwambia, usio na wasiwasi, utapata. Inuka, simama, uende. Katufundisha unyenyekevu, unyenyekevu, tuwe wanyenyekevu baina ya sisi kwa sisi, tusilaumu. Yeye katika Alhamisi ya siku kama jana aliwakosha miguu wanafunzi wake. Ile ni ishara ya kunyenyekea, kwa sababu kikawaida mtumwa ndo anakosha miguu ya Bwana, lakini hapa Bwana Yesu yeye ni Mungu kweli, alikosha miguu ya wanafunzi wake kuonyesha swala zima la unyenyekevu. Katufundisha kusamehe, katufundisha upatanishi, katufundisha ukarimu, katufundisha kusali, katufundisha kusali. Mkitaka kusali semeni hivi: Baba yetu, na yeye mwenyewe akiwemo anamuomba baba yake, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa anasema imekwisha, nimeshamaliza kazi niliyokuja kuifanya, nimemaliza kabisa, imekwisha. Yesu yupo msalabani. Pale msalabani anaitoa roho yake, anayakusanya mabaya yetu yote tuliyoyatenda toka wakati huo mpaka sasa. Mabaya ya watu wote anayabeba yeye pale msalabani. Hiyo kazi ya mwisho anaifanya, anafanya kama uzio, ndani mna madhambi yote anayakusanya, anakufa nayo. Sasa pale Yesu kafanywa kuwa ndiye mwana kondoo, kafanywa kuwa dhabihu, anachinjwa, damu inamtiririka, na ile damu ndiyo iliyotukomboa sisi. Tumekombolewa na Yesu. Na Isaya katika sura 53 anasema, bali aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anapigwa pale msalabani, na mapigo mengine yote aliyoyapata kabla ya pale ni kwa sababu yetu sisi. Na pale msalabani alipogongomelewa misumari, alipotundikwa, alipopigwa mijeledi, ile taji ya miiba, yote ni makosa, dhambi zetu sisi, anabebeshwa Bwana Yesu. Sasa anakuambia mie tena nimemaliza, imekwisha, navumilia mateso yote haya, nakupeni msamaha. Na msamaha ule anatupa kwa rehema, anatupa kwa neema, anatuweka huru, tuko huru, anatuokoa. Haijalishi umefanya madhambi ya aina gani, mwaka gani, ukubwa gani, ilikuwaje, haijalishi. Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani kafanywa dhabihu, kafanywa mwenye dhambi, akatoa roho yake.
Ili kutukomboa sisi. Kazi yake imekwisha. Ndio maana anasema imekwisha, tuko huru, tumepewa ushindi dhidi ya dhambi zetu. Njia iko wazi sasa, wapendwa, njia iko wazi, tutumie vizuri tu utashi wetu tufikie uzima wa milele.